Sikia sasa. Unajua nini mpenzi wangu? Sitaki tuongee muda mrefu bila tunaongea tu bila mimi bila kukuona kweli au wewe kuniona. Sikiza. Ngoja nakata alafu nakupigia video call. Haya, ngoja nakata. Jamani, jamani. Ah. Penzi jipya. Ah. Ah, jamani. Mtoto yaani huyu mimi sichelewi, mimi naoa. Hello. Unacheki kwanza, unacheki mpenzi wako eh? Namtambulisha bibi harusi aje mbele awafahamu wazazi wake upande wa kiumeni. Natoka pale. Huyo nani? Huyo wa nyuma nani? Kakako. Ai bwana, mnafanana pua vile vile. Sasa sikiza mpenzi wangu. Mimi ninachotaka hata isipite hata miezi miwili tu tumefunga ndoa. Isipite miezi miwili. Unasikia? Miezi miwili isipite tuwe tumefunga ndoa. Mtoto mkali. Yaani wewe lazima utakuwa umezaliwa kipindi cha mavuno. Sikufichi, hujapata shida wewe hata kwenye msosi. Ndio maana uso umenyoka namna hii kama penseli vile. Wewe yaani sikufichi. Kesho naweka hata bando la 40,000. Imradi tuongee tu mpaka lishe. Na nikwambie kitu. Leo hii naenda kumwambia mzee baba. Naambia baba umepata mkwe. Umepata mkwe, mkwe anajiheshimu, mkwe anajitambua, mkwe wa ukweli. Atakukulea ukizeeka. Bwana. Boya, bwana, hiyo siku ya harusi unaona hiyo siku ya harusi yaani siishi kuchoka kuongea nawe mpenzi wangu. Mimi nakuambia nakutambulisha. Haya. Ngoja nikate nenda nikajikwaa bure mpenzi. Nitajikwaa baba.
Unajua nimekupima kidole kile juzi, nimeshatengeneza pete.
Yaani unajua sometimes unaona kama mtu labda hayuko serious.
Hapana, hapana, hapana.
Kumbe mtu yuko serious kabisa.
Mimi nikwambie kwa kifupi, toka nimefiwa na mke, mimi sijaoa. Sasa nilikuwa natafuta mwanamke mwadilifu ambaye anaweza kafanana japo tabia na yule aliyeondoka, asinisumbue.
Ah, basi umenipata mimi.
Sio kwa wewe kuniambia, mimi mwenyewe najua. Na ndio maana nimekutengenezea pete, nikuvalishe pete ya uchumba.
Umeona?
Sasa tuingie kwenye swala la ndoa.
Yaani unajua sometimes unaona mtu kama labda hayuko serious. Mimi ndio maana napenda tu nimekupenda kwa sababu wewe mtu mzima.
Najitambua.
Umeona? Watu wazima unajua hawana mambo mengi. Lakini hawa vijana vijana hao, kila siku unalia. Mimi ndio nikaona wewe una msimamo.
Yaani nikwambie kitu mpenzi wangu, hata ukifa kwenye kaburi lako mimi nitapita kwa unyenyekevu, kwa heshima na adabu, kama imepigwa nyimbo ya taifa vile.
Haki ya kweli.
Baby umeondoka.
Lakini usiniombee kufa.
Asikuombei wewe, utakufa wote siku hiyo.
We, kweli?
Mimi nasubiri nini sasa wewe umeondoka?
Basi wewe unanipenda sana. Hebu tugonge cheers kwanza hata kidogo.
Haina neno. Mimi nakupenda. Na sikupenda mimi sibahatishi. Mimi nilipenda, nimependa kweli kweli.
Unajua mimi hata hizi pombe hizi vinywaji umenifundisha wewe.
Sasa nikwambie kitu kingine. Anajua. Nikwambie kitu kingine. Mimi nina watoto hawa wote wa kiume.
Wawili. Watoto wawili. Ehe.
Mmoja nilimzaa nje ya nchi wakati nafanya safari.
Ehe.
Mwingine nimemzalia hapa hapa, na mama yake ndio huyu marehemu. Lakini wote wako hapa.
Kwa hiyo mimi ni mama wa watoto wawili. Ah, Mungu huyu kanipa watoto wawili tena wa kiume watupu.
Umeona kazi hiyo eh?
Ah, jamani.
Sasa ninachotaka kufanya mpenzi wangu, nataka leo niwape taarifa watoto wangu kwamba kuna mama yenu, niwalete wakuone, wakutambue.
Ndiyo, ndiyo.
Ushaona eh? Uandae cha kupika pale nyumbani. Yaani kimsingi ni kwamba ili kusudi kesho wakija lazima nikuwezeshe ili tupate chakula.
Usijali mume wangu.
Kwa hiyo sisi tutakuwa watatu, mimi na wanangu wawili na wewe wanne. Hii 60,000.
Eti mume wangu.
Wewe ni nani kwani?
Ah, Yaani nilichukua mchicha.
Mbona pokei?
Sasa kikao kama hiki mpenzi wangu nianze kupokea simu kweli za michicha?
Unatakiwa uongee naye lakini umfahamishe.
Mwache tu kwa sababu naenda tena na hii hela ulionipa kubwa tu, mbona naenda kumpa? Na sio mke mtarajiwa tu, sema mama watoto.
Unajua wewe ni mke mtarajiwa eh?
Tena mama wanaume hawa wawili. Mi mama fulani bwana.
Kwanza nimefurahi umewapokea wanangu vizuri.
Mimi napenda watoto.
Umeonyesha upendo. Tufanye kitu kimoja basi.
Tena nawapenda hao watoto kuliko hata we mwenyewe.
Mimi nataka nifanye nao mazungumzo wao leo.
Sawa.
Wacha nilipe bili pale. Wewe tangulia nyumbani.
Sawa, haina shida.
Sawa? Haya, asante.
Nakushukuru mpenzi wangu.
Mimi nawalipa hao.
Haya. Pilipili mbilimbi kama kawaida.
Haina shida.
Naacha bia we, nani kasema? Aliyetengeneza huyu.
Nyo napiga simu unakataga. Mimi nataka uwe mke yangu, sio ulongo. Kweli sherii. Sawa, ameelewa tu hivyo hivyo. Njoo sasa unakuwa na kaka yako, njoo unashindwa kupokea simu yangu. Sherii, kusema kweli ya Mungu, nakupenda ndani ya moyo wangu, ndani ya mtima. Alafu leo sasa. Leo ndo nimelata vile vitu vyako ambavyo umeninunulia. Leo nimelata laba nyeupe na ile shati moya. Nyo imependeza. Taona mimi tafurahia. Alafu njoo nikwambie kitu. Mimi taoa wewe. Taoa wewe shughuli moya hataki sana. Alafu nikwambie yule Fally Ipupa atakuwepo kwa sababu njoo wakati anasomaga shule yule ndo mdogo mimi. Taita yeye. Alafu Ferigola naye pia taita yeye takuya. Njoo kuhusu watu wa Vigoma. Hao watu wa Vigoma hapo utaita alama majukumu. Njoo panapiga muziki ule. Tanki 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 ti ti tanki tanki ntan ntan tan kida ntan tan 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 kida. Njoo sije utafurahi. Afu njoo tamwambia kakaangu mwana anaitwa Juma Muzarire mzee wa Mwanza. Njoo tutakuwa na sato. Njoo ile mtagele ndafu ya ng'ombe, ndafu ya mbuzi. Sasa sisi ndafu ya samaki. Funua macho yako uone mbele, ndafu ya samaki.
Ni kwamba toka nimefiwa na marehemu mamako, au niseme mama yenu, pamoja na kwamba huyu mamake alikuwa mwingine, kwa sababu huyu si unajua pilika pilika za safari. Sasa nimeona sasa nioe, na nimempata mama yenu ambaye nimemchunguza tabia, ana heshima, ana nidhamu, anafanana tabia na mama yako marehemu. Kweli nimemchunguza. Alafu kizuri zaidi anawapenda sana. Nilipomwambia nina watoto wawili wa kiume, kawafurahia kweli.
Lakini hatujui.
Hawajui kweli.
Asi watoto wake?
Ni kweli.
Labda tuonaga tukiwa tunakujaga kumsalimiaga Musa hapa. Hapa.
Nyie hamjai kumuona wala yeye hawajui.
Kweli
Yaani baba umefungua njia.
Kina namna gani?
Umeelewa bwana? Yaani nyumba hii sherehe zitakuwa zitoshi.
Kwa nini?
Kwa sababu ukitoka wewe na kujamie.
Wewe ushapata mwenzio?
Ah baba, mimi mwenzangu niko muda mrefu lakini nimeshindwa kuoa kabla yako wewe. Nitakuwa kama nakuvunjia heshima kwa sababu wewe baba.
Kweli. Yaani sahihi.
Si umeelewa bwana?
Kweli, kweli, kweli.
Lakini mimi baba mchumba wangu naye muda mrefu na mchumba ambaye ana elimu ya kutosha.
Sawa sawa.
Mtaalamu kwa selfie bwana. Ah, kupiga video call wewe mwenyewe unafurahi baba.
Sema hii
Baba mtoto kalelewa.
baba, kama alivyosema kaka, nyumba hii sherehe zinatiririka. Maana mimi pia na mchumba wangu ndio ananipendaga kweli baba.
Kweli. Kwanza niwape hongera. Alafu kingine leo ni siku ya furaha, maana tuko wenyewe, alafu tunajadili mambo yanaenda.
Ndio vile.
Mimi mdogo wangu akija aje kuniambia.
Unajua nini kaka?
Kaka nalo.
Unajua nini kaka?
Ndio.
Siwezi kuoa kaka, wewe bado hujaoa. Tulisema labda baba kwa sababu na mawazo nini baba, ndio maana hawezi kuoa.
Kweli kweli.
Ndio maana nikawa nimenyuti na nimesizi nachungulia naangalia nafunua macho nione mbele.
Sasa niwaambie kitu. Niwaambie kitu. Niwaambie kitu. Chakula cha mchana leo tunaenda kula kwa mama yenu. Tunaondoka wote hapa. Nimemwambia chakula cha watu wanne, ina maana kwamba sisi watatu na yeye mmoja tunakuwa wanne.
Ah.
Ndio vizuri sana.
Hiyo bajeti imepita baba.
Na kila kitu nishamaliza. Kwa hiyo hapa tukusanye viti tufanye utaratibu wa kuondoka.
Sawa.
Kwanza sikufichi baba.
Tukusanye viti vingi ndani.
Ulichokifanya leo mdogo wangu, uingize vyote. Ingiza vyote. Yaani mimi nikiona mama kwanza damu wao. Unanisamehe.
Mamako.
Yaani mimi nafurahi kwa sababu uliamua la maana, kwa sababu kipindi kirefu mama amefariki, umekaa hivi hivi.
Sasa wewe mamako unajua kwenye ndoa kuna majina unampa mtu eh?
Mimi niko nakuonea huruma kwanza baba. Sawa?
Ana jina lake yule.
Sawa.
Lakini nikishamuoa kwenye ndoa nitambadilisha jina. Nitamuita Pendo kwa sababu ndio jina la marehemu mama yenu.
Na pendo maana yake ni upendo. Umeona baba?
Baba Ringo.
Mama pendo. Ila baba, mimi nakuchekesha kitu kimoja.
Unachelewesha bwana.
Nikimuona mama tu namwambiaje? Baba yangu mzingatie, anapenda pilipili huyu. Yaani wewe.
Na tena za mbilimbi. Ah, bibi. Oi. Nimekuja na wanao. Nimewaleta uwatambue leo. Wow. Wanao hawa hapa. Umeona? Na uliniahidi kwamba utawapenda. Wapokee, njoeni. Njoeni mumuone mama.
Ndio.
Hayo ndio mwanangu wa kwanza. Wa pili huyu. Watoto wangu hawa. Huyu ni mwanangu wa mwanzo anaitwa Mkwere. Na huyu ni mdogo wake anaitwa Maringo. Mama yenu. Mama yenu ambaye ndo nategemea sasa nitapata pumbazo la moyo. Bibi, wapokee watoto. Mbona kama kuna sintofahamu, nini shida? Maana mmekuwa kama mmebadilika wote watatu, nini tatizo? Hamkumpenda mama yenu? Wewe nawe wapendi watoto?
Baba, wewe unakosa.
Nyamaza.
Nini shida ndo nataka kujua.
Wala mimi sina kosa. Mwana bwana, mwenye kosa ni yeye.
Nani?
Yeye huyu.
Kafanyaje?
Huyu mnamuita mimi mama.
Kafanyaje?
Si huyo dada mama ndio mwenye kosa.
Kafanyaje?
Baba, nisamee kama nitakuvunjia heshima.
Nini shida?
Mwana bwana, mimi huyu unanitambulisha mamangu. Sawa? Yule ambaye mchumba nilikwambia mimi ni mchumba wangu muda mrefu. Ndio yeye huyo.
Ha?
Tika. Tika, tika. Hey, mwasi, mwasi. Ya kra na ngai, ya na ngai. Nani? Ah, tika, tika. Ah.
Nini?
Nyo, yule mchuma asema anipenda ni yeye.
Ah, sister mama.
Kwa hiyo ina maana wewe mimi mchumbangu. Wewe huyu nani?
Chumbangu.
Mchumbako.
Ndio yeye huyo.
Na wewe mchumbako.
Chumbangu.
Ah.
Ah, tika na yo bwana mwasi.
Ah.
Ah.
Ah, baba bwana.
Ah, unaenda wapi? Usiondoke. Tulia.
Ah.
Ah.
Hawa mimi watoto wangu.
Ah.
Umeniambia unanipenda kwa dhati kutoka moyoni.
Ah, ndio hivyo umeharibu. Yaani ndio kama mazi mengi si ndio umekuwa umekuishaka. Ndio umeweza huko. Ndio mwa ai.
Hebu acha, tulia hapa, tulia. Maana si usishike wewe kumbe mkwe wangu.
Ah, baba, ngoja kwanza.
Ah, unafai tena hapo.
Baba. Baba nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeelewa bwana? Wewe baba kama nilivyokuambia mara kwanza.
Unaona haya sasa.
Mama hii ya nini? Mama da.
Ndio natulia.
Hii ya nini? Inahusiana nini?
Sasa mama yako huyu sasa
Ah, tumetambulisha mimi nasemaje? Huyu mama sister.
Jamani, jamani, jamani.
Dada sister yeye mwenyewe mama wewe huyo.
Mchumba yeye.
Umeelewa? Baba kani mbona mara kwanza. Wewe unakosa, mimi sina kosa. Mdogo wangu nilikuwa sijui kama na mahusiano naye. Mdogo wangu na vivi anakosa. Mwenye kosa ni yeye. Hivi
amekuwa kama rula baba huyu. Kama rula. Mstari unapiga hiyo hiyo draft unacholea hiyo hiyo kweli.
Unaona baba? Umeona bwana? Haya, hii familia moja tunajitambua wote. Hao wengine ambao tuwajui.
Kiukweli mimi nimekosea.
Hivi kweli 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 wewe dada wewe kweli. Maana sio mama yangu sasa wewe. Wewe dada wewe dada wewe kweli wewe. Wewe unaona ni sahihi kweli unachokifanya hivi? Sisi wote tumeshatuunganisha familia nzima na wengine ambao tuwajui.
Wewe mwanamke mwenye tabia mbaya, wewe mwanamke mwenye tabia mbaya.
Tena wewe ndio nyamaze kabisa.
Ninyamaze nini?
Hata mia yako siijui.
Sasa ulikuwa unasema unanipenda, kumbe na kaka yupo na baba yupo. Tukapime, huyu mwanamke atakutua.
Bahati nzuri ulikuwa unakula baba yako.
Ah, hela ilikuwa nakupa baba, baba unampa yule.
Wewe mke mkwe, hebu.
Lakini baba hela yako ilikuwa haiendi mbali. Kumbe ilikuwa nakula mwanao.
Sasa yendi mbali, alichonitendea huyu si hakiko sawa.
Sio tatizo, sio hela bro. Huu ni udhalilishaji.
Wanawake wenzangu, hasa wenye tabia kama yangu, tubadilike. Mwenzenu nimekutwa na kitu kizito.
Yaani huyu kama ningeoa, ni kama nimeoa, kama sijaoa, kama nimeoa. Yaani huyu ya shida kweli yani.
Tuondoke, twende tukatafute mgawa tukale. Nichoka mimi. Twende tukatafute mgawa tukale, nataka chakula cho pikae kula Zambia.
Fadha.
Fanya kama umeoa.
Wewe watu wa kwenye familia sio?
Katuunganisha.
Mbona bwana?
Anjifanyia treni. Mbele kuna kichwa, nyuma mabewa. Ndio sisi mabewa wenyewe. Zalawi.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.